السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، قال الحق تبارك وتعالى: فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. إخوة الكرام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo tunarudi ziara tena kwa nyumba ya Yaqub alayhi salatu wassalam. Tuliwacha abnau Yaqub wakizungumza na baba yao kumbembeleza awaruhusu kutoka na Yusuf alayhi salam, na walizungumza naye hawakumpa nafasi. Kauli yao ya mwisho walimwambia, arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun, ikiwezekana kesho tuende naye pamoja. Yani hawa vijana walipoamua kwamba wamtupe kwenye kisima, hawakutaka hili suala lichukue muda, khashyata an tataghayyara al-umur, wala wasiwasi mambo yanaweza badilika. Yaqub alayhi salam anaweza pewa habari na wanajua ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akataka siku ya pili tu waende na Yusuf alayhi salam. Baba yao Yaqub qalbuhu la yutawi, yani moyo wake haukubali, anaona ni jambo gumu sana, kama kwamba anafahamu kuna shari, lakini kama kwamba anaona la, huenda ikawa salama. Yani akaamua Yaqub alayhi salam amalize lile kero liliyoko pale nyumbani. Ahdhara Yaqubu li Yusuf ta'amahu wa sharabahu, akamtayarishia Yusuf chakula chake, kinywaji chake, akila naye mpaka mlangoni. Wadaahu ala alabwab, akawa anaagana na Yusuf alayhi salam. Waqabbala jabina waladihi, akambusu uso wake. Yaqub anambusu mwanawe kwamba aende na ndugu zake, lakini alikuwa hajui Yaqub annahu sayamurru 40 aman duna liqa, kwamba hivi akiachana na Yusuf hawataonana tena ila baada ya miaka 40. Hana habari. Yaqub alayhi salam anaagana na Yusuf na moyo wake mzito. Baadhi ya ulama wanasema laqad awshaka Yaqubu an yakhruja ma'ahum liyaqdhiya al-yawma ma'a Yusuf, ilikuja dhana hata kwa Yaqub atoke pamoja na wao, aende na wao pamoja, kisha jioni warudi. Na baadhi ya wanazuoni wamekuja na tafsilat, wanasema illa Yaquba wadda'ahu ila masafatin min at-tariqi tawila. Nabii Yaqub alayhi salam alifuatana na hawa vijana akawa anawasindikiza, alienda na wao mbali, mwendo mrefu kiasi. Vijana wa Yaqub wakaona baba yao asije akaamua kufuatana na wao, itakuwa sasa ile dili yao imeharibika, mpango wao itakuwaje? Wakashtuka, wakamwambia itmainna ya abana ala ta'mananna ala Yusuf, baba yetu ya nini upate tabu mwendo mrefu kama huu? Yani bado wewe huna imani kwamba sisi ni ndugu yetu Yusuf, hatutamfanyia ubaya wowote. Kwa baba yao wewe rudi, wala usiwe na wasiwasi. Na ili kumtuliza baba yao, hawa vijana wakawa wanafanya movie ya ajabu sana. Kanu yahmilunahu ala aktafihim, Irdaan li abi, ikawa wanambeba Yusuf mabegani mwao, anambeba huyu, akimweka anamchukua mwingine anambeba, kumfunga macho yule mzee asione kwamba hawa wana ubaya. Basi alipoona hali ile Yaqub alayhi salam, kaona hawa hawana tabu, ausahum faqal, Nabii Yaqub akawahusia wanawe, anawaaga sasa arudi, akamwambia ya abnai usikum bitaqwa Allah, na wahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mjue mnakokwenda mko pamoja na Allah, yuko na nyinyi. Walmuhafadhati ala Yusufa, na nawahusia mumchunge Yusuf, mumwangalie vizuri. Injaa fa at'imuhu, Yusuf akisikia njaa mpeni chakula. Wa in atisha fasqu, akiwa na kiu mpeni maji. Waqumu ala hajatihi, na mumwangalie Yusuf mahitaji yake, kila anachotaka mumfanyie. Ya abnai kunu mutaawinina mutarahibin, wanangu kweli wenye kusaidiana na wenye kuhurumiana. Huu ni wasia wa Yaqub alayhi salatu wassalam, amewahusia wanawe. Basi akawaga watoto wake, alirudi Yaqub. Ikhwata alkiram, hakuna mwanadamu ya'lamu madha akhfa alqadaru, anayejua nini kilichofichika katika qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa hikmata Allah al-ali al-azim shaat an tukhfiya safhata alqadari an uyuni an-nas. Mwenyezi Mungu katika mpangilio yake aliamua aliyoyapanga, aliyoyaandika yawe ni siri kwa macho ya wanadamu, litasira al-umur al-mujriyat fi tariqiha salim, ili mambo yapate kwenda vizuri. Lau mwanadamu angelikuwa anajua siri ilivyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilopanga lingekuwa lajulikana. Yaqub alayhi salam anawapa mtoto wake mwenyewe kwa mikono yake, mpaka mwenyewe anawasindikiza na anawakabidhi wanawe wale wanakwenda naye, hajui ni siri gani iliyoko. Qala alayhi salatu wassalam, idha arada Allahu amran salaba alibada uqulahum fa idha alfadha amrahu wa tammat iradatuhu radda ila kulli dhi aqlin aqlahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha arada Allahu amran, Mwenyezi Mungu akipanga jambo liwe, salaba alibada uqulahum, huwanyang'anya wanadamu akili zao, maarifa yao, ujanja wao. Fa idha alfadha amrahu wa tammat iradatuhu, Mwenyezi Mungu akishamaliza kazi yake, mambo yake yamekuwa, radda ila kulli dhi aqlin aqlahu, Mwenyezi Mungu baadaye humrudishia kila mmoja akili yake, maarifa yanarudi pale. Fayaqulu kaifa dha wa min aina dha. Mtume anasema baada lile jambo lishakuwa, watu wanaulizana ilikuwaje, wewe ulimwamini vipi huyu, ulijuana naye wapi? Lakini wakati ule Mwenyezi Mungu anataka lile jambo liwe, mtu haoni, macho yake yanafunga kiza, maarifa yote, hata wakawa wengi hawatajua njia ya kupita. Mwenyezi Mungu anapitisha hukumu yake. Yaqub alayhi salam hajui atakayokuwa mbele. Wale vijana huruma waliokuwa nayo kwa Yusuf wanambeba, mara anachukuliwa na huyu, mara anabeba huyu. Lamma faraqa abuhum, lamma faraqahum abuhum alqawhu ala al-ardh, baba yao alipogeuka amekwenda zake, walimtupa chini ya ardhi Yusuf, kuna aliyebeba. Waja'alu yantahirunahu, wakaanza kumsukuma na kila mmoja hana haja naye tena. Wayaqulun alam tara ahada ashara kawkaban washamsa walqamar, Yusuf, wewe si uliona nyota 11 na jua na mwezi zinakusujudia? Kwa hivyo Utatuonyesha nyota hizo zitakazokusujudia wewe. Yusuf alayhi salam fahamu ikamjia kwamba kumbe vita vilioko hapa ni ile ndoto ambayo mimi nilimweleza babangu ndio imeleta tabu. Sasa walipokuwa wanakwenda, Yusuf anawasikia wakieleza mahali kile kisima watakwenda mtupa. Tawassala Yusufu bil akhihim alla yaj'aluhu fi ghayabati aljub. Yusuf alayhi salam akamshika ndugu yake yule mkubwa. Ulama wanasema ndugu yao mkubwa ima Rubil au Yahudha, kauli mbili. Yusuf akamshika nguo zake yule ndugu yake mkubwa, akajaribu kuzungumza naye, akamwambia irhamu dhu'fi, nihurumieni mimi mnyonge, mimi mdogo. Irhamu walidi, kuweni na huruma na mzazi wangu, babangu atakuwaje hali yake nyinyi mkinitupa kwenye kisima. Kaifa akul wa kaifa ashrab wa kaifa anam, anawauliza nyinyi mkinitupa kwenye kisima, mimi nitakula lini, nitakulwa lini na nitalala vipi? Ana akhukum as-saghir, kumbukeni kwamba mimi ni ndugu yenu mdogo. Wallahi maneno yanasikitisha sana, lakini alhasada idha tamakkana min shighafi alqulub la ya'rifu al-ukhuwa wala ya'rifu as-sadaqa. Tabu ni kwamba zile nyoyo zishajaa ugonjwa wa hasadi, na hasadi kisha uvama moyo wa mtu hawezi jua ndugu wala jamaa yake wala rafiki. Qulubun hasadat falamma hasadat taghat falamma taghat baghat. Nyoyo za hawa vijana wa Yaqub zimejaa hasadi, hawaoni tena, wamevuka ule mpaka, na lile walilolipanga lazima liwe. Yusuf alayhi salam baada ya kuzungumza maneno yale, lakini hayakugusa kamwe roho zao maskini. Walikwenda na Yusuf wakafika pale wanapopataka, kisima ambacho kiko sehemu baina Madinati al-Quds wa Tabariya. Ulama wa tarikhi wanasema kile kisima kilikuwa baina ya Madinati al-Quds na mji unaitwa Tabariya. Kutoka nyumba ya Yaqub mpaka kwenye kisima hiki ni kilomita 15. Lafadhu mattafaqu alayhi, walipofika hapa wakaamua kutimiza walilolikusudia. Jia bi Yusuf alayhi salam, walimleta Yusuf, wa khala'u qamisahu, wakamvua kanzu yake. Ulqiya fil bi'ri uryanan kama ulqiya jadduhu Ibrahimu fi nnari uryanan. Nabii Yusuf alayhi salam wakamtupa kwenye kile kisima hana nguo, kama alivyotupa babu yake Ibrahim kwenye moto na watu wa Iraq. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, ulama wanasema hayya sakhratan waqafa alaiha, Mwenyezi Mungu alimjalia Yusuf alayhi salam alipotupa ndani ya kile kisima alisimama juu ya jiwe. Mwenyezi Mungu alimlinda Yusuf alla yaqaa fil ma'i liyamuta ghariqan, angekwenda moja kwa moja kwenye maji angekufa ndani ya kisima kile, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia akasimama mahali kwenye jiwe kando na yale maji. Falamma sami'ahum yadhhabun, wale jamaa washamaliza walilokusudia, sasa wameamua warudi wende zao. Nabii Yusuf alipowasikia wanakwenda, akazungumza na wao akamwambia, ya ikhwati idha ijtama'tum fadhkuru wahdati, ikiwa nyinyi mtakuwa mmekaa pamoja, nyinyi mko ndugu, mtakaa pamoja mnazungumza, kumbukeni mimi hapa ndani ya kisima niko peke yangu. Wa idha anastum fadhkuru wahshati, wakati nyinyi mmekaa mnaliwazana, kumbukeni mimi upweke nilionao ndani ya hiki kisima. Wa idha akaltum fadhkuru jawati, Wakati mmekaa mnakula, kumbukeni mimi nilikuwa na njaa ndani ya kisima. Wa idha sharibtum fadhkuru dhamai, na wakati mtakuwa mnakulwa kumbukeni mimi litakuwa lina kiu ndani ya kisima. Wa idha laqitum abi faaqri'uhu bil salam, na mkirudi kwenda kukutana na babangu mpeni salamu zangu. Haya maneno aliyazungumza Yusuf alayhi salam, na ndio maneno yake ya mwisho na ndugu zake. Sasa wamebaki hawa ndugu zake, watarudi vipi kwa baba yao Yaqub? Katika kikao tutakachokuja insha Allah tutarudi kuonana na wao, walirudi vipi kwa Yaqub na walikwenda kuzungumza lini wakiwa wamerudi hawako na Yusuf alayhi salatu wassalam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.